Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amekataa kuwasha umeme katika kijiji cha Mapinduzi kata ya Buseresere wilaya ya Chato pamoja na mtaa wa Bulengahasi uliopo mamlaka ya mji mdogo Katoro mkoani Geita kwa kutoridhishwa na utendaji wa mkandarasi aliyepewa kazi ya kusambaza umeme vijijini White City Guangdong JV. Waziri alitarajia kuwasha umeme wa kuhudumia nyumba zaidi ya 100, lakini hali imekuwa tofauti, kwani nyumba alizokuta zimeunganishwa umeme zilikuwa chini ya 10. Habari hii inaletwa kwako kwa undani na Esther Sumira kutoka Geita.
Ni katika ziara yake Waziri wa Nishati iliyoanza mtaa wa Bulengahasi mji mdogo wa Katoro kwa kukagua shughuli za usambazaji umeme zinazoendelea kufanyika, ambapo alionekana kutoridhishwa na kasi ya mkandarasi ya kusambaza umeme kwa wananchi.
Wataalamu wetu wamekuja hapa na takriban wiki moja, si ndio? Walipaacha muda mrefu hapa, si mnakumbuka? Kuna nguzo zimesimikwa zina zaidi ya mwaka nimeziona. Kweli si kweli? Kwa hiyo meneja, jipangeni. Na leo kwa sababu nimekuja, mimi nawapa ndani ya siku 7 eneo lote hili wameshapeleka umeme.
Vivyo hivyo hakuridhishwa na kasi ya ujenzi, kwani alitarajia kuwasha umeme kwenye nyumba zaidi ya 100, lakini alikuta nyumba chini ya 10 ndizo zilizounganishiwa umeme.
Ni nguzo ngapi umeleta hapa?
Hapa tumeleta nguzo 172 na zipo hapo uwanjani.
Zimewekwa wapi? Hizi ni za zamani. Zimewekwa wapi hizo nguzo 100? Mpya.
Ni nguzo za HT.
Kwa nini mmezirundika?
Ndio hizi tumesimamisha, nyingine ni nguzo za HT, tunategemea kusimamisha laini inayotoka huku Ibondo na nyingine Mlanda.
Hamjasambaza? Mnamaliza lini ya Ibondo? Hiyo ya Ibondo mnamaliza lini?
Ibondo ndani ya wiki moja.
Nataka kuona bana ndani ya wiki moja mnamaliza kazi zote. Hiyo tarehe 5 meneja simamia mwenyewe. Kwa kweli usiposimamia tutakuchukulia na hatua.
Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mtakuja, waziri alieleza sababu za yeye kutokuwasha umeme.
Siwezi kuwasha umeme kwa wananchi 7 tu, sikubali. Nataka nirudi hapa tarehe 5 mwezi ujao niwashe wananchi 100 hapa.
Esther Sumira, Azam News.